Afadhali mimi na tumekutana hapa Kiduchu, kwa sababu siku hizi umekuwa mtu chenga chenga sana, yaani unanikimbia kimbia mno. Shida ni nini kwani?
Hapana Chadi, sio kama nakuchengachenga, ni ubize tu. Alafu nilipanga leo jioni tuonane, maana nimekumisi mwenzio.
Alafu Kiduchu, uje mimi kuna skendo zako chafu nazisikia hapa mtaani kuhusu wewe kwamba mtaani sasa hivi kila sehemu unasimama na wanaume, yaani barabarani, vichochoroni, kwenye mijumba unasimama na wanaume. Leo mwanaume huyu, kesho mwanaume yule. Kwa nini?
Jamani mpenzi wangu, hayo ni maneno ya watu tu. Alafu kingine, kumbuka kwamba watu hawapendi kutuona tukiwa pamoja. Mi nakupenda wewe, kwa nini nikufanyie hivyo? Na kwa nini hauniamini?
Shida sio kukuamini Kiduchu, shida ni moja, mimi nakupenda sana. Kwa hiyo ninavyosikia maneno lazima niumie. Alafu eti nakuja tena nasikia yule ambaye aliniambia ni babako mdogo, kumbe pia ni mpenzi wako. Da, kwa nini Kiduchu?
Ni wanafiki tu hao, kwa sababu mi ni mzuri, walinitongoza, nimewakataa, ndio maana wameamua kunizushia hayo mambo, lakini mimi siko hivyo mchumba wangu. Achana nao, mi nakupenda wewe tu.
Come to daddy.
Lakini mke wangu, mi sikuelewi kwa nini unakuwa hivi sasa? Yaani kama sio nyumbani kwangu, kila kitu unapanga ambavyo unavyotaka wewe. Nionee huruma basi, hata kama ni mimba ya kwanza, lakini sio kwa hizi pigo unazoleta wewe.
Unasemaje wewe? Kwa unalaumu kati amebeba kiumbe chako? Huyo sio mimi, huyu ni mtoto wako. Kwanza ushanitibua. Nataka kula mchuzi wa pweza na kachori sasa hivi.
Lakini mke wangu, sasa hivi unautaka huo mchuzi wa pweza, unadhani nitautolea wapi? Sasa hivi ni usiku, hebu usinifanyie hivyo basi.
Unasemaje wewe? Unanijua vizuri mashetani yangu akipanda. Nenda kaniletee hivyo vitu sasa hivi. Na ole wako usirudi navyo, hutaingia humu ndani.
Lakini hii si haki hata kidogo. Wanawake wote wangekuwa wanapata mimba wanawatesa waume zao kama unavyonitesa mimi, mimi sidhani kama wangekuwa na uwezo kuzaa hata watoto sita au wawili, kwa sababu hizi ni kero zimezidi.
We koma wewe. Tena utoke kaniletee hivyo vitu nilivyokuagiza.
Oh, si wakali, imekuwa kama bahati kukutana na wewe hapa. Za tangu siku ile. Na vipi kuhusu rafiki yako, umeongea naye?
Niliongea naye na nilimpangilia vizuri tu, ila alichonijibu ameniambia nimpe kwanza muda, lakini tarajia mazuri.
We, usiniambie. Yaani nitashukuru sana nikimpata rafiki yako na nitakupa donge nono sana la zawadi.
Wewe usijali kuhusu hilo, kikubwa andaa zawadi nono, mimi nitaendelea kumshawishi na imani atajaa. Wewe niachie mimi, nitakamilisha kila kitu na ninahakikisha ili lako likitiki tu nitakupa taarifa.
Ah, yani hapo umepiga kama Pele. Yaani umepiga kama Pele. Hata mimi nilikuwa nafikiria hivyo hivyo. Wini hawezi kuchomoa kwangu. Na nikuahidi tu Siwakali, nikimpata Wini nitampenda kuliko wanawake wote duniani. Lakini mamangu siwezi kumsahau.
Haya sawa, mimi naenda kwenye shughuli zangu.
Basi poa, ila usisahau swala la zawadi lazima nilikamilishe. Safi kabisa. Yaani nikimpata yule mtoto na kile kishepu chake, kitoto fulani kifupi hivi, umo tu. Ah, hapa mwanangu yuko lazima nimpange.
Nikipata ya kula na saka ya kodi, baba mwenye nyumba akichonga na kata makofi. Maisha yangu nayajua mimi, ukileta vyoko mbele yangu nakata kilimi. Kiduchu yo, kiduchu, basi mtongoze. Kiduchu yo, Kiminicho kiduchu basi mtongoze kiduchu yo kiduchu basi mtongoze.
Halo? Naongea na Kiduchu?
Naongea na nani? Maana namba imekuja ngeni.
Oh. Hii namba nimepewa na Deko. Na ameniambia nikutafute.
Ah, nishakupata sasa. Mimi namshukuru Mungu naendelea vizuri. Haya sasa niambie na kusikiliza.
Mimi sina mengi ya kuongea kiukweli. Ila nahitaji kukutana na wewe. Kwa sababu nataka nikubadilishie maisha yako.
Nitashukuru sana anti yangu kama hayo unayosema ni ya kweli. Maana natamani kuwa kama wadada wa mjini, nipendeze, nisuke vizuri, nibandike kucha vizuri, nipate nguo za kuvaa nzuri, niishi pazuri, nimiliki simu nzuri. Natamani sana. Kwa hiyo nitafanya juu chini.
Wala usijali. Najua una maswali mengi sana ya kuniuliza. Ila ngoja niweke mipango yangu sawa. Then nitakutafuta tuzungumze vizuri. Umenielewa binti?
Sawa, hamna shida. Wewe ukishaweka mambo yako vizuri utanipigia, mimi nipo muda wote.
Okay. Nikutakia siku njema.
Vipi wewe mwanaume, mbona ya hea? Huko umetoka kufanya nini?
Hamna kitu mama mtu. Nilikuwa tu nafanya mazoezi ili napasha misuli moto. Vipi, unaelekea wapi mama mtu?
Eti mazoezi. Toka lini mwanaume ukafanya mazoezi? Aya vipi? Mbona utulia hapo uliposimama? Na mbona unachungulia chungulia huko ulipotoka? Kwa hiyo unafanya mazoezi na hiyo pochi mkononi. Naomba uniambie vizuri, hiyo pochi ni ya nani?
Hamna.
Unajingatangata nini? Sasa nimeanza kupata majibu. Kumbe Dizonga wewe ni mwizi eh? Na ndio maana vitu vyako ukileta nyumbani unanikazia mimi sivai nikatoka navyo nje.
Nielewe Tina. Hapana bwana. Mimi na wizi wapi na wapi? Mama mtu, hemu nielewe basi. Hii pochi ni ya mke wa bosi wangu. Alikuja pale tunapofanyia kazi, kaisahau. Kwa hiyo ndio bosi kaniambia nimkimbizie, ndio nampelekea.
Hivi unanichukuliaje mimi? Sasa sikia, nakusubiria nyumbani. Nataka uje kunipa majibu vizuri kuhusu hiyo pochi. Muone kwanza. Ovyo.
Leo nimeingia cha kike leo.
Wewe kwanza, samahani sana kwa kukusimamisha kwa muda mrefu. Natafuta njia ya kuingia kwa sababu mimi wewe nakujua na nilikuona uko karibu na Kiduchu, na ndio maana nikasema nitakutafuta wewe, ndio utanisaidia. Siwezi kumtafuta yule mjomba mkubwa, hatuwezi kuelewana, lakini at least wewe kijana mwenzangu, tofauti vimo, utanisaidia tu.
Hebu nenda direct kwenye point yako hapo. Kwa sababu unaongea vitu vingi nashindwa kukuelewa. Yaani tangia nimekaa hapa hamna hata moja ambalo limeingia kwenye akili yangu zaidi ya kuniambia kwamba unatafuta njia. Njia gani? Njia ya kwenda wapi? Hebu niosha maelezo niambie unataka nini?
Mimi nataka wewe uwe balozi wangu. Unajua unakuta makampuni haya yanakuwa na mabalozi wao. Kama Diamond utakuta balozi wa kinywaji fulani, utamkuta labda mtu fulani balozi wa sehemu fulani. Sasa mimi nataka wewe uwe balozi wangu. Yaani maana ya balozi, wewe uwe kiwakilishi Kivumishi cha sifa. Yaani wewe uniwakilishe mimi, yaani nilipo mimi wewe ucheze na mimi, na wewe kazi yako kubwa ni kueleza yangu mazuri tu, alafu mimi nakupoza na unaishi vizuri.
Yaani kwa maelezo yako hayo, wewe unataka mimi niwe chawa wako?
Ikiwezekana wewe chawa tu. Tena kwenye uchawa wangu mimi hautoi nywele. Tofauti na machawa wengine wanakaa na mabosi bila sababu ya msingi. Unakuta mtu kamganda bosi kama mkewe. Hapana, hiyo sitaki. Uchawa wangu mimi na wewe ni kwenye maendeleo. Unajua katika maisha nikufundishe kitu kabla sijaendelea. Hakuna kitu kibaya kama kukaa karibu na bosi, kwa sababu ukikaa karibu na bosi sana, wale wafanyakazi wengine watakutafsiri wewe kama mkewe. Kwa ili kukwepa hiyo, mimi na wewe tunakaa distance, lakini mambo yetu yanaenda sawa. Wewe unapatia, mimi napatia. Yaani rura. Mimi namtaka Kiduchu kwa sababu ndio mwanamke wa maisha yangu. Yule ni mwanamke wangu, na siku ile nilipokuta naye aliniambia kwamba wewe ni ndugu yake. Sasa kwenye undugu mimi nautengeneza undugu ukamilike ba.
Ngoja, kwamba Kiduchu wewe ni mpenzi wako.
Tusiongee sana ba. Wanaume tunaongea kwa hela. Kama hata kidaka. Nitengenezee njia. Mimi kuna sehemu nimeharibu. Nitengenezee njia zinyooke. Zikinyoka, oa huo mwanzo tu. Nikiwa nampa hela Kiduchu naona kama hata kidogo. Nikimpa 20,000 wewe umekamata 10. Nikimpa 10,000 yani 15 wewe 10. Yani mnakuwa mnatofautiana kidogo. Wewe nisaidie mimi mrejeshe Kiduchu kwenye ramani. Ili ramani isome ramani, ramani ikamilike. Sio chawa. Wewe sio chawa. Wewe unakuwa familia. Una tofauti kati ya uchawa na familia. Una linda sheria. Sikai karibu na wewe mambo yanaenda.
We mwanaume, ulikuwa wapi? Nilikuwa nakusubiri kwa hamu. Umetoka wapi muda huu? Mume wa mtu unalala nje.
Wewe jana ndo ulinifukuza, ukaniambia niende kukununulia kachori, lakini niliporudi niligonga mlango sana, lakini hukufungua. Nikaona sio vyema mimi kulala nje, nikaona niende kwa rafiki yangu, na ndo narudi sasa hivi asubuhi.
Unasemaje wewe? Hivyo unaona mimi mtoto? Mwanaume malaya wewe. Umetoka kwa malaya zako unanijia asubuhi. Jinsi gani ulivyokuwa una haya wewe. Sasa sikia, rudi huko huko.
Mke wangu, maneno gani tena hayo ambayo unanitolea? Nimekwambia nililala kwa rafiki yangu. Kama unabisha sijalala kwake, chukua simu umpigie.
Sitaki kusikia ngonjera zako hapa. Urudi huko huko. Unajua kabisa hali yangu, lakini bado nalala nje. Hebu fikiria, na ningepata tatizo, nani angenisaidia humu ndani?
E Mwenyezi Mungu, hii ni mitihani gani ambayo unaonipa? We mwanamke, unanionaje? Mbona unataka kunipanda sasa kichwani? Hata kama ni mimba, ila hicho kisilani chako umezidi. Tambua mipaka yako. Mimi ni mume na wewe ni mke.
Nikipata ya kula na saka ya kodi, baba mwenye nyumba akichonga na kata makofi. Maisha yangu nayajua mimi.
Oh, Kiduchu, karibu sana. Na nilijua umegairi kuja, ila nimefurahi sana kukuona.
Asante sana, na pia niombe samahani, maana unajua naishi na mjomba, kwa hiyo nilikuwa nafanya mpango wa kutoroka, ndio maana nimechelewa kufika.
Nimependa ujasiri wako sana binti. Sasa bila kupoteza muda, nimekuita hapa, nataka nikupe madili. Tena madili ya kwenda. Sijui unanielewa? Yaani natamani sana ubadilishe maisha yako. Na sitamani uniangushe pia.
Ndio maana nimefika hapa kukusikiliza. Hilo ni dili gani? Niambie nijue, maana nimetoroka nyumbani.
Acha mapepe bibie. Hivi unajua kwamba wewe ni mzuri sana. Na nataka nikuunganishe kwenye madili. Na madili hayo Ni madili yenye hela, yaani watu wenye hela zao mjini. Sijui unanielewa? Ninavyosema hela, namaanisha hela kweli. Yaani natamani upige hela mpaka wewe mwenyewe ushangae.
Sijakuelewa. Yaani uniunganishe na wazee kivipi yani? Maana mimi mwenzako naogopa. Nieleweshe.
Unanizalilisha udugu wangu. Hebu sikia, kama nilivyokuambia, wewe ni mzuri na kupitia uzuri wako na urembo wako, mimi nina connection nyingi za watu maarufu wenye hela zao, na nataka nikuunganishe nao, utembee nao ili tupige pesa. Kwani hutaki maisha mazuri?
Acha hofu jamii.
Hebu acha hofu bwana, jiamini, mtoto wa kike.